Yes, nikukaribishe karibu sana sana rafiki. Leo ni siku ambayo tunapata nafasi tena. Yes, ni siku nyingine tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema tena ya kusonga mbele na safari ya ndugu yetu anaitwa Nuru. Kabisa nikukaribishe karibu sana rafiki, tuweze kushare pamoja leo maisha ya rafiki anaitwa Nuru. Ndio, leo ni siku ya Alhamisi, unasikia mambo haya ya kumuhusu Nuru kupitia 87.5 Kill FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Jana kuna sehemu ambayo tumekwama. Yes, jana tumekwama pahala ambapo Nuru alipata nafasi ya kushare nasi. Nuru anasema nipo huru sasa, nimeweza kuzungumza kitu cha ukweli kwa Sadiki baada ya kumweleza ukweli kwamba mimi siko tayari, siko tayari mimi kuwa na mahusiano na mwanaume yoyote kwa sasa hivi. Siko tayari mimi kuingia katika swala hili ambalo linahitaji maamuzi sahihi, sio kukurupuka. Yes, swala la ndoa. Nuru anasema lakini siku hii ni siku ambayo huyu Sadiki alizungumza mengi, alilalamika sana. Nuru anasema lakini mimi kwa sababu nipo katika msimamo huu na nachokitafuta nimekipata. Ni kweli amenipambania sana, amenisaidia sana, na mimi nimeona nisibaki pasipo kumpa shukurani. Shukurani ya pekee ambayo nimempa mimi ni kiasi cha pesa ambacho mwanzo alikuwa akizungumzia kiasi cha shilingi milioni 5, lakini kwa sababu mimi nimeona kafanya kazi kubwa na kweli sasa nimekipata nachokitaka. Nuru anasema nimpatie kiasi cha shilingi milioni 8. Yes. Haya anatuambia rafiki anaitwa Nuru. Leo Nuru anasema maisha mapya yakaanza. Yes, naita maisha mapya kwa sababu nina kazi kubwa ya kufanya. Kuna vingi vilipotea katika miradi ya marehemu baba mdogo. Kuna vitu vingi ambavyo sasa nafanya kuvifufua. Yes, nafanya kuvirudisha katika wakati sahihi. Nuru anasema kwa nilikuwa niko busy kweli kweli, nilikuwa niko busy sana. Nuru anasema mimi sikutaka nitengeneze chuki kwa Lilian ambaye ndiye mama mdogo, na kwa sababu tayari kuna nyumba ambayo ipo amepatiwa. Nuru anasema nilizidi kushirikiana na Lilian, nikamwambia wewe utabaki kuwa mama mdogo, nitabaki kukuheshimu. Haimaanishi vyote ninavyovimiliki kwamba sitaweza hatutaweza kuonana ama kuwasiliana ama kusapotiana. Nuru anasema lakini kadri navyozidi kuweka ukaribu na Lilian, unajua ni mtu ambaye unaonyesha kabisa hataki, yani hataki ukaribu. Nuru anasema lakini mimi sikuwa na mipango hiyo, sipo kwa ajili ya beef, sipo kwa ajili ya chuki, lakini chuki zinakuja zenyewe tu. Yani Nuru anasema nachukiwa. Yes, ni vita tayari hii. Nuru anasema siku zikasonga mbele, na kwa nafasi hii niliweza kuyafanya mengi sana kabisa. Kwanza nilihakikisha nyumbani kwetu napabadilisha, yani kuna mkono wangu, hata kama kuna wakubwa wangu, yani ndugu zangu, wao tayari walishatangulia kupambana kwa sehemu, wao walipambana wakapabadilisha nyumbani kimuonekano na nini na nini. Nuru anasema lakini mimi nilitaka nami nionyeshe uwezo wangu. Moja ya mambo ama mabadiliko nilipatengeneza sana nyumbani kwetu. Nuru anasema haikutosha, nilizidi kufikiria zaidi, biashara zaidi. Nuru anasema ukweli ni kwamba sikubweteka, nilizidi kuzalisha. Nuru anasema siku zinazidi kusonga mbele, na kweli siku zinasogea. Nuru anasema mimi ni mtu sikukaa kwa kubweteka, kwa maana hapa nilipopashika nilihakikisha natoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa kuhakikisha kabisa Kupitia mali hizi za baba mdogo, zisiwe hizi tu, mimi niwe sababu ya kusonga mbele. Nuru anasema kweli, ikafika nyakati nikajiona kabisa kweli mimi ni mtu fulani kati ya watu fulani. Nuru anasema unajua, inafika hatua napata heshima. Yes, napata heshima, yani ni mtu fulani, asikwambie mtu. Nuru anasema pesa inambadilisha mtu bwana. Inambadilisha mtu kabisa. Yani mimi nimebadilika, ni mtu mwingine. Ukitaja neno Nuru, ukinitaja mimi kati ya watu waliobarikiwa, basi mimi ni mmoja wapo kabisa. Nimebarikiwa kwa kweli. Na ukizungumzia kubarikiwa ni kuanzia afya njema, lakini pia pesa na nilizo nazo nazipata kwa nguvu, lakini ni pesa ambazo naona mimi zinanipa heshima kabisa. Unaweza ukaenda sehemu unaona kabisa maisha yangu yamebadilika. Nikizungumza hivi naamini kuna watu wananielewa. Yaani maisha yangu yamebadilika. Natumia gari nzuri. Nipo vizuri, niko smart. Najipenda kwa kweli. Maisha yamebadilika sana. Ndio. Nuru anasema lakini sio rahisi. Pengine haitakuwa muda wa kutosha kuanza kutaja kila kitu. Lakini haitoshi kusema ni kwamba nimepambana sana. Haikuwa rahisi. Nimepambana kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo Lilian alikuwa amevitapanya, yani vimetawanyika. Kwa hiyo nimefanya kusimamisha kama ni ofisi, kama ni baadhi ya miradi na kuongeza mingine pia kwa nguvu. Nuru anasema mapambano, yani nimepambana kwa muda wa miaka 2. Nuru anasema ukweli ni kwamba kwa muda wote huu huwezi amini ninachokueleza. Sadiki ameendelea kunisumbua. Sio kunisumbua, spidi ya kunisumbua imepungua, lakini kuna kale ka usumbufu ambapo unakapata. Kwa mfano, ninapokuwa sijapokea simu, yani unaweza ukakuta anaongea na mimi ni kama vile tayari mwanamke ambaye amemuoa. Yani ameniweka ndani, yani ananieleza kwa nini hujapokea simu yangu Nuru? Ulikuwa wapi? Kwa nini usipokee simu yangu? Nuru anasema nakumbuka siku moja nikamwambia, wewe Sadiki, kuna kitu unanidai, kuna kitu unakitaka kwenye maisha yangu, na mbona muda umesogea sana, na mbona usikubali? Miaka 2 Sadiki, bado wewe ni king'ang'anizi, unataka nini kwenye maisha yangu? Yaani mtu asikie unanigombeza eti sijapokea simu yako. Mimi ni nani wako? Sitaki hii tabia tena, uachane na mimi na kabisa hii tabia. Nuru anasema ninamfokea kweli kweli, ni kama nani ananikarapia. Nuru anasema sentensi kama hizi, lugha kama hizi nimekuwa nikizitumia kwa sababu tu kuonyesha msimamo wangu, na maisha yanasonga mbele. Nuru anasema lakini nakumbuka katika mapambano yangu, katika maisha yangu, yes, katika miaka hii miwili sasa inaelekea mwaka wa tatu, nipo katika mapambano yangu kabisa. Tunakutana na watu wengi, tunakutana na mambo mengi. Nuru anasema lakini mimi Nuru, macho yangu, akili zangu na hisia zangu zilikutana na mtu mmoja ambaye aliuteka sana moyo wangu. Haya anatuambia rafiki anaitwa Nuru. Ni nani huyu mtu? Tupate break, tuje tumsikilize Nuru katika safari ya maisha yake. Yes, baada ya kupata break tunasonga mbele na maisha ya mpendwa rafiki anaitwa Nuru. Nuru anasema kweli mimi nipo katika shughuli, nafanya shughuli nyingi sana, nakutana na watu wengi sana. Kwa hiyo katika kukutana na watu wengi huwa tunabadilishana mawazo na watu wengi pia, kwa sababu nipo katika rika ambalo ni la ujana na kila mtu kwangu nampa nafasi ya kumsikiliza. Nuru anasema nafanya kazi na watu wengi, lakini huyu kaka Amekuwa ni mtu ambaye anafanya kazi na mimi sana kwa karibu, kwa hiyo kuna maeneo mengi tunaenda pamoja, na kama unavyojua mara nyingi mahusiano yanaibuka katika ukaribu wa watu. Yes, yani ukaribu mnapotokea sasa kuendana ama kuendana kwa mitazamo, unaona kabisa huyu ni mtu ambaye tunaweza tukafanya jambo la kimaisha tukasonga mbele. Nuru anasema basi huyu kaka ni mtu ambaye mara nyingi tunashirikiana naye katika hizi kazi. Kwanza ni mtu ambaye nimemkuta kwenye moja miradi ya baba mdogo. Na akawa ni mtu ambaye ananipa maelekezo mazuri. Ananiambia kipindi cha uhai wa mzee mambo yalikuwa yanakwenda hivi, namna ya kutafuta tenda, namna ya kupata wateja. Yes, tunakwenda hapa, tunapita hapa. Yes, Nuru anasema basi taratibu ni mtu ambaye akawa ananiingia katika moyo wangu, anaushibisha moyo wangu. Nuru anasema naikumbuka siku hii, ni siku ambayo mimi nilipata nafasi ya kukaa naye pamoja tukazungumza. Nikamwambia ni ngumu sana. Ni ngumu mara nyingi kwa tamaduni zetu sisi wa Afrika mwanamke kumwambia mwanaume anampenda, lakini Nuru anasema mimi nikamweleza huyu kaka, nikamwambia ukweli, naona kuna nafasi, kuna daraja tunaweza tukalipita, yani tusishie mpaka ambao tuko nao kama bosi na mfanyakazi wake. Natamani tusonge mbele zaidi hapa. Yes. Nuru anasema mtu akaniambia ukweli ni kwamba Nuru, nimekuwa nikifanya kazi kwa kukuheshimu sana. Kazi sioni kama ni sahihi. Nuru anasema nikamwambia heshima ipo, heshima ipo, sijakwambia univunjie heshima. Mimi nimeelezea hisia zangu kwako. Nuru anasema nilimueleza ukweli huyu kaka. Nuru anasema basi mahusiano yetu yakaanzia hapo. Mahusiano yetu yakaanzia hapo. Nuru anasema basi lakini unajua unapompenda mtu mambo yanakuwa ni mengi kweli kweli. Nuru anasema wengi wanazungumza. Unajua tena familia, ukishakuwa na pesa unakuwa na marafiki wengi. Yaani unakuwa ni mtu unayekimbiliwa na watu wengi kweli. Mimi kuna marafiki nilionao sasa hata sikutoka nao mbali. Yaani ni marafiki ambao nimewapata kwa sababu tu ya hiki nilicho nacho. Ndio ambapo sasa hivi kimjini mjini watu wanasema machawa. Yaani watu ambao unakuta wao ni mashabiki, yani wanashabikia kitu kwa sababu wanaona mimi nina pesa. Nuru anasema basi kwa huyu mtu wengi walizungumza vitu. Wakasema unakuwaje na kijana, yani wewe ndio unakuwa unatoa pesa. Yaani unakuwa na mwanaume ambaye wewe unamlipa. Ah, Nuru, mbona mapedeshe yapo ya kutosha? Ah, watu matajiri, ungetakiwa upate mtu ambaye amekuzidi kiuchumi. Na ndivyo ilivyo mwanamke, unatakiwa upate mtu ambaye yuko juu yako. Unaweza kuchukua mwanaume ambaye anakutazama wewe tena. Sasa humo ndani mnaitana vipi? Wewe unaweza ukafikiri unafika sehemu Nuru. Nuru anasema lakini mapenzi ni upofu. Mimi nikamwambia kabisa kabisa huyu mimi nimempenda. Nuru anasema wala sikupoteza muda kwa sababu nimejiridhisha huyu ni mwanaume sahihi katika maisha yangu. Nuru anasema tulifanya mpango, taratibu za utambulisho. Nikamwambia kabisa nitapata heshima zaidi kama siku tukienda Moshi, nikikupeleka nyumbani. Yes, kifika nyumbani wazazi wangu wakufahamu. Itakuwa ni heshima sana kwangu mimi. Mimi ni mwanamke, utakuwa umeniwekea heshima kwetu. Nuru anasema pamoja na ukubwa nilionao wa kipato pia, lakini kwa huyu kijana basi mimi nakuwa mpole kweli. Nakumbuka Nuru anasema nakumbuka kanaeleza kanaambia mbona imekuwa haraka sana. Hebu tupate time. Tupate time na mimi nipate muda wa kujitazamia na muda pia wa kueleza nyumbani kwetu ili ziwe baraka pande zote mbili. Nuru anasema nikamwambia sawa, hakuna shida. Yes, hakuna shida. Nuru anasema kweli Taratibu mipango ikazidi kusonga mbele. Huyu kijana akatoa taarifa kwao, na mimi nikampigia simu mama yangu nikamweleza, nikamwambia mama, nimepata mchumba, nimepata mwanaume anayenipenda, mwanaume ambaye yuko tayari kabisa tuanze safari yetu ya maisha. Yes, siwezi kuendelea kuwa mwenyewe mama, natakiwa niwe na mtu. Yes, na nimechunguza, nimepata mtu sahihi kwenye maisha yangu. Sitaki zawadi hii niiachie mama, sitaki apite, nataka awe wa kwangu. Nuru anasema mama akanipa baraka zote, akaniambia kweli? Nikamwambia kweli mama, na atafika nyumbani, tutakuja huku nyumbani. Yes, Nuru anasema kweli, niseme kitu, huyu kaka nimempenda kweli. Yes, tunapendana sana, hata yeye ananipenda sana. Nuru anasema ni kweli. Tukafanya mipango taratibu, kwa sababu lazima tuende kwa utaratibu pia, na mimi ni mtu wa utaratibu. Tulizingatia hilo. Nuru anasema kweli, taarifa kwao, nikapelekwa kwa mara ya kwanza kutambulishwa kama mwanamke sasa wa huyu kaka, mchumba wake, na tayari kwao wakamwambia huyu kaka lazima basi mipango iwe tayari kwa ajili ya kufunga ndoa. Nuru anasema huyu kaka kwao yuko na mama yake tu, ana mama tu, baba yake alishafariki dunia. Kwa hiyo yuko msimamizi wa hili boma, kwa maana baba yake mkubwa. Kwa hiyo akasema basi sisi tunashukuru na tunatamani mambo yasiwe ya kihunihuni. Sasa haya ni maneno ambayo huyu kaka akawa anaelezwa. Akaambiwa uko tayari kabisa kweli kuoa? Uko tayari kutulia na huyu binti? Uko tayari kabisa? Nuru anasema kaka akasema niko tayari. Ninampenda sana Nuru. Kwa niko tayari kabisa. Nuru anasema kweli. Nami pia nikafanya hivyo. Nikampeleka huyu kaka nyumbani kwetu. Kweli akanipa heshima. Unajua wakati mwingine tunazungumza kuna kale ka heshima ambapo mara nyingi mabinti huwa unakatamani. Mabinti tunasema sisi tunakatamani kwamba heshima, kwamba mtu anakuja nyumbani kutambulisha, basi heshima ile. Nuru anasema kweli, ni kweli, mimi pesa nimempa huyu kaka ili aandae chakula kule nyumbani. Unajua tena familia zetu za Kichaga, kwa hiyo utambulisho huu kwa sababu wanakuja watu rasmi, mambo ya mshenga, mambo ya nini, swala la pombe pia. Kwa hiyo ile taratibu mimi nilimpa mwanaume pesa ili awe ni yeye kama vile yeye ametoa. Hii ni kwa sababu ya upendo, ninampenda. Na kwa sasa kwa sababu alinieleza kwamba haiko vizuri, vingi nilimsaidia kweli huyu kaka, na kweli akanipa heshima, na yeye nyumbani kwetu akapokelewa kwa heshima. Yes. Nuru anasema mipango ikaanza sasa rasmi, na kwa sababu inaanza mipango ya kufunga ndoa, lazima na mimi pia niweze kuagwa kwa heshima, inamaanisha send off. Nuru anasema pilika pilika zikaanza, mambo ni mengi kweli. Nuru anasema siwezi kuendelea kuweka chuki ama kuendeleza ubaya. Nuru anasema nilimpa taarifa Lilian kwamba mimi mama mdogo nimepata chumba na nina mpango sasa uko madhubuti, naamini kabisa utakuwa na mimi katika hili jambo. Nuru anasema unajua ni ile tunaongea na simu tu, ananieleza sawa, nitaangalia nafasi, lakini asante pia kwa kunipa taarifa. Nikamwambia nategemea kukuona Lilian, nitafurahi sana kukuona. Nitafurahi kweli kukuona mama mdogo. Nuru anasema akaniambia sawa, tutajumuika pamoja. Unaolewa? Nikamwambia ndio. Namshukuru Mungu. Akasema hongera mwaya, hongera. Unaolewa na nani sasa? Angalia usiingie kwenye kudanganywa. Nikamwambia yuko mtu sahihi. Yes, kwa mambo ni mazuri. Nuru anasema kweli mipango ikapamba moto kweli kweli, unajua tena hapa na hapa tena. Nuru anasema lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu tumepanga tarehe ya ndoa, Lakini kwa sababu ya jambo ambalo limetokea, Nuru anasema wakati tuko tunafanya maandalizi, Nuru anasema yasikia yanakueleza, ni kama mikosi ikaanza kutokea, sijui, nikashindwa kuelewa kwa nini inatokea haya. Nuru anasema tupo tunafanya maandalizi. Nuru anasema mama yake huyu kijana aliumwa ghafla, yani ghafla, unajua kuumwa ghafla, yani aliumwa ghafla kichwa, kalalamika kichwa kinauma kweli, kichwa. Nuru anasema basi upesi mambo ya hospitali. Nuru anasema baada ya hospitalini, yani siku ambayo tunampeleka hospitalini huyu mama, ndo siku hiyo ambayo asubuhi huyo mama akafariki dunia. Nuru anasema kwa hiyo ikabidi tupeleke tarehe mbele kwa sababu mwenzangu amefiwa na mama yake. Nuru anasema tukazika. Ilikuwa ni msiba mzito kweli, kwa sababu maandalizi yalikuwa yameshapamba moto, na unajua tena kwa mwanaume wao ndio wanaoa, harusi ipo kwao, kwa hiyo mambo kwao yalikuwa yameshapamba moto kweli kweli. Nuru anasema tukazika. Nuru anasema tukaweka tarehe mbele ya harusi, tarehe ya ndoa. Nuru anasema kweli tunakaribia tarehe, Nuru anasema likatokea tukio lingine. Nuru anasema unajua tuko katika maandalizi, tunakamilisha hatua za mwisho, safari ni nyingi. Nuru anasema naikumbuka siku hii, tupo dukani tunafanya manunuzi yetu, mimi na huyu mpenzi wangu. Naikumbuka siku hii. Nuru anasema nikapigiwa simu, na aliyenipigia simu ni baba yake mkubwa na huyu mume wangu mtarajiwa sasa. Akaniambia kuna fulani, nikamwambia ndio. Akasema hebu toka kidogo hapo tuongee. Nuru anasema nikatoka nazungumza naye. Nuru anasema wakati nazungumza na huyu baba akaniambia nina shida sana mwanangu, nina shida kweli. Nikamwambia una shida gani baba? Nuru anasema akaniambia nina shida, nimepungukiwa ni kiasi kidogo cha pesa. Unajua nikimpigia huyu, yani mara nyingi anaona mimi ni msumbufu sana, ni mwanangu huyo, namuelewa. Sasa ikabidi nikupigie bwana, na wewe pia ni mtoto wangu, bado kidogo unatarajiwa kuwa mtoto wangu, kwa hiyo siwezi kupata tabu na nyie mpo, nimepungukiwa kidogo mwanangu. Nuru anasema nikamwambia shilingi ngapi, akanitajia. Nikamwambia basi sasa hivi kwa sababu hapa tulipo sitaweza kukutumia, ningependa kama itawezekana nikutane na wewe baba nikupatie. Akaniambia sasa si ataniona. Nikamwambia hapa kuna shida, wewe unaweza ukafika kwa sababu tuko hapa dukani na tuko muda mrefu, kuna mzigo na usubiri hapa. Kwa hiyo unaweza ukifika tu utanicheki mimi, alafu nitakufikishia hapo hapo, nitachomoka mimi nije hapo. Nuru anasema kweli niko hapa na mume wangu mtarajiwa, tunaendelea na mambo yetu. Akaniambia ni nani? Nikamwambia ni mambo tu ya hapa na pale. Kweli Nuru anasema tunaendelea na mambo yetu kweli, niko hapa muda. Simu nikapigiwa. Nuru anasema ninatoka hapa dukani sasa, ninatoka hapa, lengo langu niingie kwenye gari hapa nichukue pesa nimpatie huyu baba mkubwa. Nuru anasema sasa hii ni barabara kubwa, kwa hiyo wakati anavuka aje hapa kwenye gari nimpatie pesa. Nuru anasema ilitokea ajali mbaya sana, yani ilitokea ajali mbaya kiasi cha kwamba kichwa kilisagika pale pale. Nuru anasema alitupwa, alikuwa anavuka akarushwa na gari kwa maana ya kugongwa, alafu upande wa pili wa barabara ambao ndo anaivuka sasa anifikie mimi, likaja gari lingine likapita juu ya kichwa. Nuru anasema nilishtuka. Nuru anasema yasikia na kueleza, nilipiga kelele, mume wangu akatoka akaniambia kuna nini? Yani dakika chache kama unavyojua tena Eneo ambalo linatokea tukio, watu wamejaa wengi kweli, watu wamejaa wengi sana. Mimi napiga kelele, nimeshika bahasha yangu ya kaki na pesa, napiga kelele sana. Nuru anasema mpenzi wangu, mume wangu mtarajiwa. Akaniambia Nuru tena tena, kwangu mimi Nuru tena, Nuru tena baba amemfuata mama, Nuru tena baba. Nikamwambia nisikilize, nisikilize basi kidogo. Akaniambia hapana Nuru, Nuru tena, Nuru tena. Nikamwambia please, tulia, tulia. Nuru anasema tulichanganyikiwa, watu wamejaa hapa, lakini hatukuweza kubadilisha habari ambazo tuko nazo mbele yetu. Ni kweli huyu baba hatunaye tena, amefariki papo hapo. Nuru anasema msiba tena mwingine. Nuru anasema tukazika, tukazika. Tupo katika maandalizi, tarehe ikasogezwa tena mbele. Nuru anasema yasikia haya, pengine unaweza ukasikia kama ni hadithi ama ni kitabu, lakini haya ni maisha ambayo mimi yamenikuta katika safari ya maisha yangu. Niko hapa kuzungumza. Nuru anasema tarehe ya ndoa ikasogezwa mbele tena. Nuru anasema siku zikapita. Nakumbuka sasa tarehe imesogezwa, lakini mume wangu mtarajiwa hana ile nguvu tena. Yaani akaniambia hapana Nuru, kama itawezekana sisi tupeane muda kidogo, nijitathmini, sina raha ya harusi. Kwenye harusi mezani atakaa nani? Meza ya wazazi atakaa nani? Nuru, Atakaa nani? Wewe upande wako wapo watakaa, kwangu watakaa nani? Hebu nipe muda kidogo. Nikamwambia shida ni nini? Unahisi tumetumia gharama kuandaa hiki kitu, lakini pia najua tuna uchungu wa kupoteza wazazi wetu, najua, lakini ukiniambia kwamba tupeane nafasi, na maana ile jambo halipo tena. Usinifanyie hivyo. Ona, tuna mambo mengi ambayo tunatamani tuyafanye. Ndiyo, hata mimi naumia kuwapoteza wazazi. Nuru anasema huyu kaka kaniambia ndiyo naelewa, lakini tupeane nafasi, sio kitu cha kawaida. Nimeshakuwa na mahusiano na mabinti wengi, nimeshakuwa na mahusiano na wanawake wengi, lakini sijawahi kukutana na gundu. Mimi nasema hili ni gundu. Nikamwambia unanikosea, usiseme gundu. Akasema hapana, nuksi, wewe una nuksi. Nuru anasema maneno yasikie kuambiwa una nuksi, kuambiwa wewe ni mbaya. Nuru anasema maneno yalinichoma kwenye moyo wangu, kweli nilishindwa kujibu kitu, machozi yakanitoka. Nikamwambia mimi sina nuksi, usiniite hivyo. Akaniambia wewe sio tu nuksi, wewe ni mbaya sana, wewe ni mwanamke mbaya, wewe ni mwanamke mbaya, wewe sio mwanamke wa kuishi kama baba mama wamefariki katika mazingira ya hivi tu. Mimi je, siku zangu za kuishi zinahesabiwa? Mimi sijui kukutana na hii nuksi. Hii ni nuksi hii. Hao ndio maana ya utajiri. Mnakuwa na utajiri, pengine mnatoa kafara. Nuru anasema nikamwambia usizidi kunitukana, unajua kila kitu. Baba mdogo, marehemu baba mdogo unamjua, umefanya kazi na mzee, unamuelewa. Kwa nini utumie kauli mbaya kiasi hicho? Hizo kafara si ungeziona. Lini tumefanya haya mambo? Mbona hatuna hiyo asili? Hizi ni bahati mbaya zinatokea. Akaniambia nyamaza. Bahati mbaya? Kwa nini usife wazazi wako na kufa kwangu mimi? Unasema bahati mbaya, alafu matukio yametokea tu hapa nilipoanza kutumia pesa zenu. Matukio yametokea baada ya kuingia kwenye mahusiano mimi na wewe. Nuksi, nuksi Nuru, nuksi. Nikamwambia hapana, usiseme hivyo, unanikosea, usiseme hivyo. Nuru anasema kweli Hapa ndipo nilipojua uchungu wa mapenzi. Nikakumbuka Sadiki alilia kwa ajili yangu. Kumbe hivi vitu vinauma. Kumbe hivi vitu vinaumiza. Si tu kwamba mimi ni mbaya, napewa na kauli za kuitwa mimi nina nuksi. Sentensi ziogopa sana. Zinapokutana katika moyo wako, katika maisha yako, zinauma. Nuru anasema mwanamke yote anaambiwa wewe ni nuksi. Anapopokea sentensi mara nyingi lazima uumie. Nuru anasema nimeumia sana. Na mtu huyu ananiambia mimi hapana. Nimetumia kauli ya kusema tupeane muda, lakini mimi naona tu hapana. Hapana, kazi sitaki chochote kutoka kwako, sitaki. Sitaki chochote. Sitaki tena. Nikamwambia, Nuru anasema nikamwambia umekuwaje? Mume wangu mtarajiwa umekuwaje na kazi hutaki, utaishije? Nuru anasema huyo mwanaume akaniambia kitu. Akaniambia kuna wadudu huko, kuna kunguru, kuna ndege, hawalimi, hawavuni, hawapandi magari, hawaendi maofisini, si wanakula. Nuru anasema nikamwambia, lakini wewe mpenzi wangu, mume wangu mtarajiwa, wewe sio ndege, wewe sio kunguru, utaishije bila kazi? Nuru anasema huyo mwanaume akaniambia kitu. Akaniambia mimi hapana, sitaki kupokea chochote kutoka katika mikono yako hata sasa. Na ninaenda kuogea kabisa magadi magadi, sitaki nijitoe nuksi kwa mengi ambayo tushafanya mimi na wewe, na kwenda kukoga kabisa. Sitaki wewe ni nuksi, nitakufa mimi, nitakufa. Nuru anasema yani ni kama vile mtu amechanganikiwa. Yani mwanaume ni kama amechanganikiwa. Sijui kilichotokea. Nuru anasema yasikia na kueleza, sio mbea kokote. Neno kukataliwa ni neno gumu sana, linakuwa gumu pale linapohusika katika maisha yako, tena katika majira na nyakati ambazo mimi kila mtu anategemea. Marafiki zangu, vikao vimeshakalika vya ndugu zangu kwa ajili ya send off, tunajiandaa kuelekea pia kwenye harusi, unakutana na mambo kama haya. Nuru anasema nilisikia dunia ipo kwenye kiganja, nilisikia dunia ipasuke, ardhi niingie ndani. Inauma sana. Haya, anatueleza mpendo rafiki anaitwa Nuru. Time yangu imekimbia kweli kweli. Rafiki, naomba tukutane kesho, kesho Ijumaa. Hii ni simulizi ambayo imejaa mafundisho na mimi nakupeleka taratibu, natamani nikupeleke nukta kwa nukta taratibu ili uweze kuyasikia yale ambayo Nuru amezungumza na mimi Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha, na mimi nawasilisha kwako kwa kusimulia kwa utaratibu mzuri ambao naamini kabisa unakubariki na unafuatilia vizuri kupitia hapa 87.5 Kili FM. Mimi naomba tukutane kesho rafiki, time yangu imekimbia kweli kweli. Tukutane kesho. Mimi nikutakie jioni njema kutoka sasa. Tunaenda kujiunga na DW kutoka Bonn, Ujerumani. Bye bye.